Habari, inakuwaje? Ya, mimi naitwa Kedmon Makwesheni, natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa ya College of ICT. Sasa ya pia nasoma mambo ya computer science, niko mwaka wa mwisho. Sasa niko leo katika pitapita zangu YouTube, kwa sababu wanapenda sana kutembelea page ya Simulizi na Sauti. Nimekutana na video moja ya HANSCANA akionyesha kwamba wasanii wananunua views, na kaonyesha mfano jinsi watu wanavyonunua views. Sasa mimi sijapenda alichokifanya HANSCANA kwa sababu HANSCANA ni mtu ambaye watu wanamwamini sana. Kwa hiyo akifanya kitu kama kile watu wengi watamwamini. Sasa nataka nionyeshe mfano hapa the way alichokifanya HANSCANA, yani trick aliyoitumia. Na kwa sababu ameshaanza kuaminisha watu, nataka ni kidogo niweze kuwakumbusha watu kwamba alichokifanya HANSCANA sio sahihi. Sasa nataka nionyeshe hapa flow kitu alichokifanya HANSCANA kafanyaje. Sasa nataka nionyeshe hapa. Yeah, sasa iko hivi. Kwa mfano HANSCANA akatumia video hii hapa, hii ya Maua Sama, inaitwa Nionyeshe. Sasa kilichofanyika hapa ni kwamba sisi kwenye code tunaita, kuna kitu tunaita code inspection, au sio? Sasa hii code inspection kwamba tunatumia sana muda ambao tunatengeneza hizi websites au systems kwa ajili ya testings. Sasa alichokifanya ni kwamba ukiingia mfano hapa Maua Sama, nataka nibadilishe kitu hapa. Mfano hapa inaonyesha mpaka saizi hii video ina views 981,000, au sio? Sasa nikiingia hapa naweza nikabadilisha hii sasa hivi ikaonekana kama milioni 1.3. Lakini nikirefresh kwenye browser yangu itarudi kama ilivyo hapa. Kwa hiyo ninachokifanya hapa, nikiingia mfano hapa, niki right click hapa, nikienda kwenye neno inspect. Umeona? Nikija hapa kuna hii imeandikwa 981,000 views. Mimi nikibadilisha, naweza nikabadilisha hii. Nikaweka labda 5 hata 0.7 m milioni. Kwa hiyo nikinani huku inakuja kuonekana pia ni ngapi? Milioni moja point, milioni 5.7 views. Yeah, kwa hiyo alichokifanya ni kwamba kitu kama hicho ni simple tu, sio kwamba sijui kuna kuiba views nini. Ni amebadilisha tu hizi codes. Kwa hiyo mimi nikija nikifuta nikitoa hizi itaonekana kama hivi. Ni milioni 1 point something. Pia na uwezo wa kubadilisha hili jina, limeandikwa Maua Sama nikajiandika hata jina langu. Kwa mfano nikija hapa nikifanya hivi pia. No, sorry. Nikifanya hivi, nikifanya inspect, nikafanya hivi sasa. Kitu kama hiki, au sio? Nikafanya hapa imeandikwa Maua Sama nionyeshe. Sasa mimi naweza nikaandika Kedmon, nikaandika jina langu labda Kedmon Makwesheni, labda hii nyimbo nikaita labda jina lolote lile, hata kitu kama I love you. Kwa hiyo nikifanya hivi huku jina litabadilika pia. Oh, nimekosea maana. Oh, sorry. Nibadilishe hapa, nikiandika hivi afu nyimbo labda nikaita love you. Umeona? Kwa nikifanya hivi pia hapa inabadilika, inakuwa inaandika Kedmon Makwesheni love you. Sio hivyo tu, pia naweza nikafanya nikaiplay, lakini angalia sasa maajabu. Nikirefresh data zinarudi kama zamani. Kwa hiyo nilichokifanya hapa ni kwamba nimefanya tu kwenye browser yangu, sio kwamba sijui inahusiana na YouTube. Hichi ni kitu cha kawaida tunafanyaga testing. Kwa hiyo nikiplay hapa mfano kitu kama hichi, nyimbo ndio hii hapa. Naweza nikabadilishia hata hapa pia ni au subscribers yao naweza nikawabadilisha. Hapa wanaonekana labda wako 900,000, 249,000. Kwa hiyo naweza nikaja hapa nika right click pia nikabadilisha. Kwa hiyo kitu kilichofanyika ni kama hichi hapa. Yaani iko sio hapa imeandikwa 200,000 na ngapi? 249K. Kwa hiyo nikaandika labda hata 24.9 milioni. Nikishika hapa umeona huku inabadilika, inaandikwa milioni, ana subscribers yao. Yeah, kwa lakini nikirefresh inarudi kama zamani. Kwa ndio kinachofanyika hicho. Sio hapa chini inaonekana ni 900,000, inaonekana na subscribers hawa hapo. Kwa hiyo nikaja pia hapa pia nikabadilisha hapa inspect, nikaandika mfano hivi video tukaweka hata ina views milioni 50, tukaandika labda 50 milioni views. Sio unaona inaonekana ina 50 milioni views. Naweza nikabadilisha hata tarehe hapa ambayo imetoka hii nyimbo, nikaandika hata imetoka jana labda Aprili, baada ya kuandika Aprili mimi nikaweka labda Mei 7 2021. You see? Kwa hiyo nikabadilisha chochote unachokitaka. Naweza nikabadilisha chochote unachokitaka. Kwa hiyo hii tunataka code inspection. Naweza nikabadilisha hata hilo jina hapa. You see? Nikatoa hiyo nikaweka hilo jina langu mimi kwa kuandika tu hizi codes. Umeona? Na nikaandika Kedmon Quiz. You see? Nikaonyesha hivi. Kwa nini nifanye hivi inabadilika. Kwa ndio nilichokifanya HANSCANA. Hakuna wizi wowote jamani. Ondoeni hofu. Lakini nikifanya hivi nikirefresh sasa. You see? Nikiload pages zinarudi kama zamani, kama zilivyokuwa. Kwa hiyo ni kwamba ni kwa ajili tu ya testing na sisi ma developer. Yeah, kwa nataka niwaonyeshe kitu kama hicho tu. Yeah, that's it, yes. Yeah, kwa maelezo zaidi tunaweza tukaendelea kupeana info updates ili kupeana elimu. Angalau na sisi tunachokiambulia shule tuwape na wengine ili wasio wanaamini vitu vya uongo. Yeah. Naitwa Kedmon Maquiz. Asante sana. Yeah, kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo tuko tunajaribu kuwapa elimu jamani, kwamba msije mkafikiri wizi wa unaosema HANSCANA kweli upo. Ni trick tu hizi zinafanyika. Kwa algorithm za YouTube sasa hivi kuiba views sio rahisi jamani. Labda utumie zile sponsorships, kwamba watu wengi waone, ila kuiba views ni kidogo it's not easy. Kwa tukubaliane tu kwamba jamani, wasanii pigeni kazi, tengeneza nyimbo kali, watu wataisikia. Wizi wa views haupo. Kwa ni hivyo. Asanteni sana. Karibuni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Yeah, kwa nataka niwaonyeshe kitu kama hicho tu. Yeah, that's it, yes. Yeah, kwa maelezo zaidi tunaweza tukaendelea kupeana info updates ili kupeana elimu. Angalau na sisi tunachokiambulia shule tuwape na wengine ili wasio wanaamini vitu vya uongo. Yeah, naitwa Kedmon Maquiz. Asante sana. Yeah, kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo tuko tunajaribu kuwapa elimu jamani, kwamba msije mkafikiri wizi wa unaosema HANSCANA kweli upo. Ni trick tu hizi zinafanyika. Kwa algorithm za YouTube sasa hivi kuiba views sio rahisi jamani. Labda utumie zile sponsorships, kwamba watu wengi waone, ila kuiba views ni kidogo it's not easy. Kwa tukubaliane tu kwamba jamani, wasanii pigeni kazi, tengeneza nyimbo kali, watu wataisikia. Wizi wa views haupo. Kwa ni hivyo. Asanteni sana. Karibuni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.